Laudato Si, mazingira nyumba ya wote.
Mwenyewe mtu kama mtu, yani kama mimi hivi hapa, yani mimi hapa ni mazingira mwenyewe nilivyo.
Naam. Naam. Wewe ni mazingira ya kwako ya ndani. Roho yako ikiwa safi, utaongea lugha safi. Afya yako ikiwa njema, umekula vyakula vizuri vyenye virutubisho vizuri, wewe mwili utakuwa na afya njema, utakuwa na virutubisho vizuri, na roho itatulia, mwili utafanya kazi vizuri, utalala kwa muda wa kutosha, utaamka kwa muda wa kutosha, utazalisha, utafanya kazi kwa muda wa kutosha, kwa adabu na heshima, na utajali mtu. Ukiwa na akili safi yenye afya na roho yenye afya, hata uwezo wa kupokea mambo mengine ya kushtua. Kwa mfano, unakutana na mtu kwenye daladala anakukanyaga, kama akili yako afya yake kidogo ina mapungufu, utalipuka. Wanaita huku kichwani, wanaisema shock absorber.
Siku hizi kuna afya ya akili.
Afya ya akili. Afya ya akili ikitetereka, manake mwili ulishapata kasoro, imekosa lishe ya kulisha akili. Sasa unashangaa mtu unataja jambo kidogo la kuuzi anakasirika, manake kichwani kwake shock absorber yake ya kuabsorb mambo na kudigest na kucheua au kumeng'enyua lile jambo na kulishusha makali yake imepungua.
Kuna tabu.
Ujue mazingira ya ndani yamechafuka.
Imetetereka.
Laudato Si, mazingira nyumba ya wote.